Mtaani kwa sababu hatuna hasa vituo vya huduma za usafiri mjini, hatuna kabisa, tunajidanganya.
Wamesema ukosefu wa maegesho maalum na kuruhusiwa vyombo vya moto hasa gari kuegeshwa pembezoni mwa barabara kulikuwa hakuruhusiwi kisheria ndio chanzo kikuu cha tatizo hilo na ajali zisizotarajiwa.
Kurundikana kwa gari kama hivi kunasababishwa labda na nitasema kwamba inaanzia mbali kwenye traffic za huku na zinu. Mfano gari zinakwenda Fumba, Nyamanzi, kulikuwa hakuna haja gari zile kutoka vituoni mwao zirudi zipite barabara hii ya Raha Leo, wakati ambapo zilikuwa na uwezo wa kupita Mnazi Mmoja au Kikwajuni moja kwa moja zikanyosha, kwa sababu kutoa gari zile kule kuleta huku kunasababishwa na long jam kama hii, ajali zinakuwa nyingi na njia ni ya watu wote, walemavu, wagonjwa, viziwi, vipofu.
Kwa kweli hicho kitu ni ziki na ni shida kweli kweli, tufahamu kwa sababu hapa sisi hivi hatufahamu sababu mambo yote yanavyoendelea sisi tunaona. Hatufahamu masuala ya parking ya taxi, hatufahamu parking ya daladala wala parking ya pikipiki. Sasa tunaona tumo tumo tu yani. Hasa kama mfano watu wenye madaladala sisi ndio tunapata shida zaidi, kwa sababu tunaonyesha kituo kikubwa darajani kile pale, mpaka sasa hivi tufahamu kituo kikubwa tukae wapi yani. Na unapokaa popote inabidi jamaa wanakukamata.
ZBC imetembelea baadhi ya maeneo ambayo mara nyingi yamekuwa na msongamano na kusababisha foleni ikiwemo Mlandege, Michenzani, Darajani, ambapo baadhi ya wananchi wameelezea ugumu wanaopata barabarani. Malalamiko hayo yamefikishwa kwa mkuu wa maegesho Baraza la Manispaa Ibrahim Maabadi, ambaye amesema anaendelea na mpango maalum wa kuondosha maegesho yasiyo rasmi katika mji wa Zanzibar muda mfupi ujao.
Teksi namba 1 mfano kipo darajani, namba 2 kipo pahali fulani. Tunachomeka mabango sisi wenyewe manispaa kwamba kuonesha vituo vyote hivi ndio vinavyohusika vya teksi. Mezani panapo kituo cha daladala pale, kwa kweli jioni utakuta gari nyingi zimekaa ambazo hatuzilipishi sisi, ni si kituo maalum kile, ni watu tu wanaweka gari pale barabarani. Kwa hiyo tumo mbioni navyo vile vile kukiondoa, lakini tuna mipango ya kuchukua kuweka gari letu kwa uzuri ili tuwe tunapita kila area ya mjini.
Hata hivyo, juhudi za kupata ufafanuzi kuhusu athari za usalama barabarani zinazopatikana katika mji wa Zanzibar kwa maegesho yasiyo rasmi zilishindikana kutokana na msemaji wa kikosi cha usalama barabarani kuzidiwa na majukumu. Nikiripoti, Mtumwa Saidi wa ZBC.